Haki ataendelea sana kwa sababu ya kuwa na imani. I want to tell you mama, I want to tell you baba, I want to tell you kijana, I want to tell you dada, wewe ambao unaiangalia hii video, utaweza kufika pale unakotaka kufika, utaweza kufanya mambo makubwa sana, utaweza kupokea zile baraka unazozitamani kuzipata, utaweza kufika mbali sana kama wewe utaweza kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Naposema kumwamini Yesu Kristo, it's not about talking, sio katika maneno, sio katika kusema. No, this time tumeona watu wakijiita Wakristo, lakini ukiwaangalia vizuri unakuja kugundua bado ni fake Christian. I want to tell you this day, Biblia inasema Waibrania 10 kuanzia mstari pale wa 38 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, moyo wangu hauna furaha naye. Nataka nikwambie, hujapata unachokitaka ambacho umekuwa ukiomba muda mrefu, sio kwa sababu hujaomba. Nataka nikwambie ni kwa sababu hujaweka imani inayotosha. Utaniuliza imani inayotosha ni ipi? Imani inayotosha until to see the death about that things you believe, until continue to believe it. Hata kama unaona kwenye hii kitu kuna kushindwa, lakini bado kaamini. Come on. Unaiona hiyo? Biblia inasema ya kwamba, ngoja nikwambie, watu wengi wanasema wanamwamini Mungu lakini hawakupata matokeo. Bado hujatia imani. Baba yangu wa kiroho aliwahi kuumwa kansa ya koo. Nafikiri unaielewa vizuri, kansa ni kati ya ugonjwa ambao huwezi ukapona. Unanielewa? Aliumwa kansa ya koo, akashindwa kula, wakaenda kamtibia ikashindikana, wakampeleka Ocean Road, wakampeleka ikashindikana, wakampa vidonge ikashindikana, wakamwambia tu wampe vidonge vya kutuliza maumivu ili muda wake ukifika aweze kwenda salama, hafe tu, maana sasa tiba imekosekana. Nataka nikuambie kitu kimoja baba alichoniambia. Kitu kimoja baba ambacho alichokifanya ni kuweka imani timilifu kwa Kristo Yesu. Unapoiputi your face, unapoweka imani yako timilifu, Biblia inasema kwa habari ya imani, unapoiweka kikamilifu, sikia, unapoiweka kikamilifu, Mungu hataruhusu ufe. Mungu hataruhusu watoto wako wawe wajinga wajinga. Mungu hataruhusu vitu vyako viondoke mbali na wewe. Mungu hataruhusu ibiwe nyota. Mungu hataruhusu ibiwe kazi. Mungu hataruhusu ibiwe. Come on, kwa sababu umeweka imani kwa Mungu. Unanielewa? Baba akaniambia, sio tu akaniambia, wakati huo nakumbuka tulikuwa naye. Baba akaweka imani akasema sasa inatosha. Nimeshameza sana vidonge, sioni matokeo. Kitendo cha kula ugali ilikuwa ni kama unaenda tena kuchokoza, kwa sababu ilikuwa kama kidonda ambacho hakiponi kwenye koo, na ambayo akasema hiyo ni kansa, kwa sababu kinaendelea kuoza. Akasema no, nimeshatumia sana vidonge, sasa inatosha. Sasa nataka nimtumie Yesu. Come on. Ndivyo unavyotakiwa kufanya. Sasa nataka nimtumie Yesu, nione tiba ya Yesu ipoje. Sasa namtumiaje huyu Yesu? Akasema nitamwamini kwamba anaweza kuponya. Akasema nitamwamini kwa habari ya kansa. Wanadamu nimewaamini, lakini wameshindwa kukamilisha imani yangu kwao. Huenda hata na wewe umewaamini watu, lakini wameshindwa kukamilisha imani yako. Huenda ulimwamini mtu ukashindwa kukamilisha, ukaamini vitu vikashindwa kukamilisha. Leo geuza, leo geuza, leo geuza, kwa sababu katika imani hakuna kufeli. Unajua nini alichokifanya? Akamwamini Kristo na akasema kwamba mama, akamwambia mama, naomba mtu yote sasa anayekuja mwambie baba amepumzika, nataka niwe ndani, kwa sababu sasa siwezi tena kula, kwa sababu nasikia maumivu makali sana napokula hata ugali au chakula chochote kile, ni zaidi labda uji tu ule uliopoa sana ndio itabidi sasa nitumie, kwa sababu nasikia maumivu makali. Akakaa ndani hapo sasa, hata uji ukashindikana, kwa sababu hapo pakawa panauma sana. Akasema naomba tu nikae humu, kama nitakufa sawa, ila sasa nataka nimtumie huyu Yesu. Sasa nataka niweke imani yangu kwa Mungu ili aweze kuniponya. Akalala ndani siku ya kwanza, hali ni mbaya. Ilifika sehemu mama wa kiroho akawa anaenda pale, akiwa anaongea naye, anapojibu baba pale, anasema ile harufu alivyokuwa anaitoa anapoongea ni kama ameshaoza mwili mzima, yaani ni harufu ya kuoza inayotoka, huwezi ukasikia hivi. Alikuwa anahisi ameshaoza mwili mzima. Akawa siku ya kwanza akasema niache, nimemwamini Mungu, kama atanichukua sawa, kama ataniacha sawa. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, bado akasema ninang'ang'ana katika imani na wewe Bwana, kama utanichukua sawa, ila kama unatamani endelee kutumika na wewe, basi Bwana nimeiputi imani yangu hapo.
Ikafika siku ya saba, anasema nikapata usingizi mzito sana. Nilipopata usingizi mzito, nikaona napelekwa sehemu kama vile mbinguni pazuri sana, na nikachukuliwa, nimeona nimelazwa kwenye vile viti vya wagonjwa vile, nimeingizwa mpaka chumba fulani. Baada pale nikaona tu mkono umenibeba pale, umeniweka kwenye sehemu fulani kama vile ya upasuaji. Baada hapo kuna mkono mrefu sana ukaja ukapita mpaka katika koo langu, na alipoweka tu katika koo langu nikasikia sauti imesema, nimekuponya kwa imani. Ndipo akasema nikashtuka kutoka kwenye usingizi. Aliposhtuka kutoka kwenye usingizi, anasema nikakuta usaha unatoka mdomoni, usaha unatoka mdomoni, na wakati huo sikuwa nasikia tena maumivu. Nikasema yes, nimemwona Bwana katika imani yangu. Akasema come on, come on mama, lete chakula, ugali hapa, usilete tena uchi. Sikia, lete ugali hapa nile, maana nimemwona Bwana leo ameniponya. Mama kuelewa, akasema tafadhali pika haraka haraka, nipe ugali nile. Bwana, hii tiba ya kiimani, hii tiba kamilifu ya imani imeniletea matunda, imeniponya kansa. Ndipo ugali mama kaleta, baba kala, baba yangu akiroa kala. Anasema kusikia maumivu hata kidogo. I want to tell you, ni kwa nini hii kitu ilimpata? Kwa sababu aliweka imani timilifu kwa Mungu. Unapomwachia Mungu, let tell you, unapomwamini kikamilifu, wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mchungaji, nataka nikwambie, utakapoweka mikono kwa wagonjwa watasimama kwa jina la Yesu. Siku moja niko hapa namwombea mtu mmoja ambaye ameokoka mwaka 2004, ni miaka mingi huko ameokoka, wakati hata mimi bado sijasimama vizuri kiimani, yeye alikuwa tayari ameshaokoka. Mpaka mwaka huu 2024 hii mwanzoni anakuja kwangu bado ana matatizo yale yale, mambo yake hayaendi. Unajua kitu gani? Nikasikia ndani yangu akasema, lolote mtakaloomba kwa jina langu. Come on! Nasema kwa habari ya utimilifu wa imani. Akasema lolote mtakaloomba, nikapata huo mstari ndani yangu kwa imani. Hii inamaanisha haijalishi huyu mama ana miaka mingapi kwenye wokovu, haijalishi huyu mama amepitia hizi shida miaka mingapi, lakini kwa sababu utaitii imani, kwa sababu utaiweka imani ndani ya Kristo, in Christ, Christian in me, Kristo in me, maana yake Yesu ndani yangu, inawezekana. Ndipo nikasema yes, come on. Nikanyanyuka, nikamwambia mama, simama hapo, leo unaenda kufunguliwa. Mama akawa amini. Nilipoweka mikono nikaona maroho yanachomoka, maroho yanachomoka. Mama akatoka pale mwepesi na akaanza kumshangilia Bwana. Nataka nikwambie, ukiweka imani timilifu kwa Bwana, acha makando kando. Wanadamu hawatakusaidia, ndugu hawatakusaidia, majirani hawatakusaidia. Ni imani itakusaidia ndani ya Kristo Yesu. Tena tu sio imani, ni imani yenye matendo. Bro, Yakobo anasema nionyeshe imani yako, nionyeshe imani yako, na mimi nitakuonyesha imani pasipo matendo, na mimi nitakuonyesha imani yenye matendo. Come on, haleluya. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ambaye unatumika na unajihisi kama una upako. No, turn your face to Jesus. Rudisha imani yako ndani ya Kristo, Kristo atafanya badala yako. Oh, ni wakati wako sasa kurejesha imani ndani ya Kristo na Kristo akamilishe mambo yako. Wewe dada ambaye hujapata mtoto mpaka sasa, natamka kwa jina la Yesu leo imani yako irejee ndani ya Kristo na Kristo afanye njia pasipokuwa na njia. Wewe kaka ambaye unatafuta kuwa na uchumi imara, unajaribu kuna jaribu, umetokea kwenye familia maskini, huoni matokeo, unatafuta kama vile unawatafutia wengine, umekuwa mtu wa kibarua kila siku. Nasema turn your face lapo shetaya, nasema rejesha imani yako ndani ya Kristo, Kristo ataikamilisha. Petro alipoweka imani ndani ya Kristo alitembea. Yohana alipoweka imani ndani ya Kristo, nataka nikwambie hata Nero alipojaribu kumkalanga kwenye mafuta, mafuta anachemka hivi, akasema mtieni humo ndo auawe. Kipindi kile cha mateso ya mitume, unaambiwa yule jamaa anatoka akiwa mzima, anamshuhudia Kristo, kwa sababu imani ndani ya Kristo ina matunda. Wakati ambako Petro alipoweka imani ndani ya Kristo, hakukimbia tena Wayahudi, hakuwakimbia tena Mafarisayo, hakuwakimbia wanaotesa watu, hakukimbia watu wanaotesa kanisa. Akasema no, nimerudi kwa ajili ya Kristo. Biblia inasema wakati ile mateso yamezidi pale Yerusalemu, wakaanza kukimbia, na Petro naye akaanza kukimbia. Anasema akaenda akakutana, theology sasa hiyo nasema kwamba akakutana na Yesu akasema, je, unajaribu kunikimbia? Petro akasema no, ninarudi. Akawarudia Warumi akawaambia, niko hapa jamani, mtakachonifanya nifanye, lakini kwa sababu ya Kristo ndani yangu ninaamini naweza nikaokoka hata katika umauti. Biblia inasema, Theology inasema kwamba akaenda akasulubiwa kichwa chini miguu juu. Sikia, unapoiweka imani ndani ya Kristo hakuna jambo linaloshindikana. Problemu yako hujaiweka inavyotakiwa. Problemu yako unamwangalia Yesu afu unaenda kuangalia na watu.
Problem yako baada ya kulala njaa siku mbili unaanza kuwapigia simu ndugu zako. No, unatakiwa uweke imani ndani ya Kristo. Leo ninakwambia kwa jina la Yesu, turn your face, turn your face, turn your face, turn your face. Nasema rejesha imani yako, rejesha imani yako kwa Kristo, sio kwa mtu, sio kwa vitu, rejesha kwa Yesu Kristo, kwa sababu hata vitu vinapotea mpendwa. Nataka kukwambia hata mume anakufaga, hata mume anaweza kukuacha, mke anaweza kukimbia, utajiri unaweza kupotea, lakini sio Yesu Kristo. Ni wa leo, jana na hata milele. Turn your face kwa jina la Yesu. Kama unasumbuliwa na shida yoyote na unapitia hivi na uone matokeo, chukua namba zangu za simu zinazopita hapo, nitakuombea kwa imani. Kwa imani, Biblia inasema Ibrahim aliamini Isaka atapatikana, Isaka atarejea. Ni kwa imani bro, ni kwa imani dada, ni kwa imani kaka. Wewe uliokata tamaa leo nakwambia rudisha imani, rudisha imani kwa Yesu. Ni kwa imani tunaweza kunyanyua milima na kuing'oa, sio vinginevyo. Leo turn your face in name of Jesus. Barikiwa. Drop your comment down, lete maoni yako hapo chini, niandikie hapo kwamba ni namna gani leo Mungu ameshughulika na wewe kupitia hili somo. Na baada ya hapo, naomba tuma sadaka yako ili usapoti hii huduma zaidi, uendelee kuona posti nyingi ambazo zitanyanyua mioyo ya watu na uponyaji zaidi kwa jina la Yesu. Na hata comment hiyo, naomba kama Mungu amekutendea kupitia somo hili na sasa Mungu amebadilisha imani yako uliyokuwa na legalega na ameimarisha na umeweza kuponywa, comment pia hapo chini, na ili wengine waendelee kujifunza na kumwona Mungu kupitia masomo haya ambayo naposti. Tuma sadaka yako hapo chini na Mungu atakubariki sana, nami nitaiombea hiyo sadaka yako, lakini tuma pia na komenti yako. Jina langu naitwa Apostle Ezra Julius Sichone. Kwa maoni na ushauri tumia hizo namba za hapo zinazopita hapo, lakini kwa kutuma pia sadaka, jina litakuja Ezra Julius Sichone. Mungu akubariki, nitafurahi kuona unaendelea katika Kristo Yesu na imani yako inakuwa. Barikiwa. Asante kwa kuwa nami.